Bingwa wa Afrika wa mbio za mita 800 Kipngetich Ng'eno ana imani kwamba ataibuka kidedea katika makala ya mwaka huu ya mashindano ya Absa Kip Keino Classic ambayo yataandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Complex tarehe 31 mwezi huu.
Kipngetich atatumia mbio hizo kama njia moja kujikatia tiketi ya kushiriki mashindano ya dunia ambayo yatafanyika jijini Tokyo, Japan mwezi Septemba.
Sasa huyu ni ripota wetu anayejulikana kama Steve Ketere ambaye anaidondoa taarifa hiyo.
Katika uwanja wa mazoezi wa chuo cha mafunzo ya walimu cha Kericho, Kipngetich Ng'eno anajiunga na wenzake kwa mazoezi asubuhi. Anasema alizidisha mazoezi baada ya kupokea mwaliko wa kushiriki mbio za Absa Kip Keino Classic.
And when you get invited, that is where you started training well. Because after cross-country season, we switched to track and field.
Katika mbio za wanaume za mita 800, Kipngetich atakabiliwa na ushindani mkali kutoka kwa wanariadha tajika, akiwemo mshindi wa zamani wa medali ya fedha katika Olimpiki Ferguson Rotich, Noah Kibet na wengineo. Hata hivyo, Kipngetich ana matumaini ya kufanya vyema.
For me, being my first time competing at Kip Keino, my aim is to win and also to run my personal best.
Nikiwa coach ama kama kila mtu wako na matumaini kwamba mwanariadha wake atashinda na atafanya vizuri. So hiyo ndio matumaini bado nasimamia. Workout tumefanya workout mzuri ambayo naona atakuwa mahali panaweza fanya vizuri.
Kwa sasa Kipngetich ana muda bora wa dakika 1 na sekunde 43.74 ambao aliweka wakati wa mchujo wa kufuzu kwa Olimpiki ya Paris mwaka jana uwanjani Nyayo. Kipngetich amewakilisha Kenya mara mbili kwenye mashindano ya dunia yaliyofanyika Doha mwaka 2019 na ya Budapest mwaka 2023. Mwaka huu pia analenga kufuzu kwa mashindano ya Tokyo.
In fact, Kip Keino is just we are going to qualify, but our main aim is to get into World Championship that will be done in Tokyo.
Wakati huo huo, wadau wa riadha wameridhishwa na maandalizi ya Kip Keino Classic.
Ikifanyika hapa nyumbani inakuwa rahisi. The cost ya mwanariadha wetu angepanda ndege, aanze kukatwa labda tikiti ya ndege, ile muda angechukua kwenda ng'ambo, inakuwa rahisi, ana travel tu mpaka Nairobi.
Steve Keter, NTV.